Mtazamaji na msikilizaji na mfuatiliaji wa mitandao yetu ya kijamii, kama ambavyo tulifika hapa mara kwanza na tukakufahamisha kuhusiana na uhitaji wa Bi Salima Shabani, tumerejea tena hapa tukiwa na baadhi ya mahitaji yake ambayo wadau mbalimbali wameweza kujitokeza na kuchangia kwa ajili ya kuvuka pamoja na mjane huyu. Hapa nyumbani tumeweza kufika tukiwa na mahindi pamoja na unga pamoja na mavazi ambayo wadau mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii, mitandao yetu ya kijamii Cg Online TV, lakini pia Radio CGFM Radio kupitia kipindi cha Ulimwengu wa Wanawake na vipindi vingine wameweza kujitolea na kumsaidia mjane huyu Bi Salima Shabani. Kwa hiyo kwa leo tumekuja kuwasilisha hapa, lakini wadau mbalimbali wakiwepo viongozi wa serikali ya mtaa, mheshimiwa diwani wa kata hii wameweza kujitokeza hapa kwa ajili ya kumsaidia. Alikuwa na mahitaji mbalimbali. Alikuwa anahitaji chakula, alikuwa anahitaji bima za afya kwa ajili ya watoto wake, alikuwa anahitaji mtaji kwa ajili ya kuanza kufanya biashara, lakini pia amekuwa akidaiwa kodi ya nyumba. Kwa hiyo alikuwa anahitaji fedha kwa ajili ya kulipa kodi ya nyumba. Kwa hiyo tumefika hapa, viongozi mbalimbali na watu waliojitolea, tutumie nafasi hii kuwashukuru kwa kile ambacho wamekitoa, na baadaye tutakuja kuelezea ni vitu gani ambavyo vimepatikana. Kwa sasa hivi tuzungumze na mwenyekiti wa mtaa huu wa Migazi ambako anakaa mjane huyu, aweze kutufahamisha zaidi, kutukaribisha na kutufahamisha zaidi kuhusiana na mjane huyu. Asalamu alaykum mwenyekiti.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kama ambavyo tulikuja awamu ya kwanza kufahamu mahitaji ya mjane huyu, sasa tumerejea tukiwa na vitu mbalimbali ambavyo watu wameweza kujitolea. Sasa tumekuja kumkabidhi leo. Tungependa kwanza tupate ukaribisho kutoka kwako, tuendelee na mambo mengine.
Kwanza awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu alotujalia siku ya leo tukawa na afya njema, lakini pia tukawa na uhai. Lakini pia niwashukuru viongozi wa CGFM Radio, kiwepo dada Rukungu pamoja na kameramani. Kiukweli kwa kumuibua huyu dada na kumuona hali yake mpaka imefikia stage hii, Mungu akulipeni kila la kheri. Lakini la pili ni washukuru wadau ambao walojitokeza, wameguswa kwa namna moja au nyingine kwa hichi ambacho walichokitoa, Mungu awazidishie pale ambapo walipotoa. La tatu ni wakaribishe, karibuni mtaani kwangu ili tuweze kuendelea na majukumu mengine ambayo leo tumekuja walau kuyakamilisha katika namna moja au nyingine, kwa sababu na imani majukumu bado yanaendelea. Bi mkubwa huyu bado ana mahitaji makubwa, bado ana mambo mengi, na wa kumsaidia ni sisi wananchi ambao tupo katika mkoa wetu wa Tabora, lakini pia nje ya mkoa wa Tabora, hata nje ya nchi yetu, na imani chombo hichi kinafika popote pale duniani kinafika. Kwa hiyo bi mkubwa huyu bado ana uhitaji mkubwa. Kwa hiyo kwa hichi ambacho tulichokipata na wakaribisha ili tuweze kumkaribisha, tuweze kumkabidhi ili tuendelee na mambo mengine.
Mtazamaji na msikilizaji wa CGFM, kama ambavyo unaona zoezi la kuwakatia bima watoto wa mjane huyu linaendelea ili kuweza kupata uhakika wa matibabu, na zoezi wakati linaendelea, nazungumza na mheshimiwa diwani wa kata hii ambayo yeye ndio ambaye ameweza kujitolea kuwakatia bima watoto hawa ili angalau sasa mjane akiendelea na kazi aweze kuwa na uhakika wa matibabu pindi ambapo watapata shida. Asalamu alaykum mheshimiwa.
Wa alaikum salam, hali yako?
Hali yangu njema. Tuzungumzie mahitaji haya. Wewe ukaamua kuchukua hili, unaweza ukasema chochote?
Kwanza kama nilivyosema tangu kipindi kile ambacho cha redio, niliwapongeza CGFM kwa kipindi hichi cha Ulimwengu wa Wanawake katika hii sehemu ambayo tunavuka kwa pamoja. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana CGFM kwa kipindi hichi, ni kizuri, lakini kimekuwa mkombozi kwenye kata zetu, hasa kata hii ya Gongoni, katika kuwasaidia hasa wale wanawake wajane ambao wapo katika mazingira magumu, kwa sababu hata katika maandiko matakatifu ya vitabu vyetu vya dini kuna makundi ambayo yameainishwa kwamba yakisaidiwa hayo basi kwa Mwenyezi Mungu unapata thawabu na inakuwa heri kubwa. Kwa mfano kundi hili la wajane. Kwa hiyo sasa mimi niwapongeze sana, lakini kwa siku ya leo sasa ambayo tumekuja hapa kata ya Gongoni kwa huyu dada yetu ambaye Hamisa Shabani, Salima Shabani, ambaye Tumekuja kumsaidia vile vitu ambavyo vimepatikana katika yale maainisho ambayo alikuwa anayahitaji, kwa mfano mavazi, chakula, lakini pia kuna kodi ambayo anatakiwa asaidiwe, lakini pia bima ya afya kwa ajili ya yeye mwenyewe lakini na watoto wake. Na kama alivyozungumza yeye mwenyewe, alizungumza kwamba akiwa anafanya biashara zile ndogo ndogo kwa maana ya genge, anakuta saa nyingine ile hela anayoipata huwa inaisha kwa maana watoto wake wanapopata maradhi, wanapokwenda hospitali. Lakini sasa kwa hizi bima ambazo CHF iliyoboreshwa ambayo leo anakatiwa na atapatiwa, itamsaidia angalau zile fedha ambazo atakuwa anazipata basi zisaidie katika mahitaji mengine.
Asante, na tuzungumze na wahusika sasa ambao wanafanya hii kazi ya kukatisha bima hizi za afya CHF iliyoboreshwa. Habari za mchana dada.
Salama, habari za leo?
Salama. Zoezi limekamilika au bado linaendelea?
Bado linaendelea, taratibu zote tumeshamaliza, tunawakatia hii bima inatumika kwa ndani ya mwaka mmoja. Ndio, ikiwa mimi ni afisa uandikishaji wa CHF kata ya Gongoni.
Jina lako?
Naitwa Jacqueline Emmanuel.
Na ataitumia katika kupata matibabu katika vituo vipi?
Katika vituo vya serikali, naanzia ngazi ya serikali. Baada ya hapo inampa rufaa kwenda Kitete na haitaishia hapa hapa, hata nje ya mkoa wa Tabora.
Na matibabu haya baada ya kumkamilisha kukata, yani anaanza kupata matibabu lini?
Yaani tuko vizuri, yani kuanzia sasa, isitoshe leo ni Jumamosi, kuanzia Jumatatu atapata matibabu.
Asante sana, tunashukuru. Kaka.
Naam, salama. Habari ya saizi?
Salama. Mnaendeleaje na zoezi?
Tunaendelea vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, linaelekea mwishoni.
Na kadi hizi watapata leo leo.
Leo leo nawakabidhi.
Basi nikushukuru sana mtazamaji. Kama ambavyo umeweza kuwasikia lakini pia kuwaona zoezi la kumsaidia mjane huyu likiwa linaendelea. Moja ya mahitaji mengine ambayo mjane aliweza kuainisha ni kuhusiana na swala zima la uniform ama sare za shule kwa ajili ya binti yake ambaye ana miaka 5 na anapaswa kuendelea na anapaswa kuanza darasa la awali. Yupo mdau ambaye amejitokeza kama ulivyomsikia awali tulivyokuja kumtembelea, mwenye katibu wa uitikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM akizungumzia kuhusiana na kulifikisha kwenye ngazi ya chama ili mtoto huyu aweze kwenda shule. Tufahamu kwa leo umefikia hatua gani? Habari za saizi?
Salama tu, vipi hali?
Salama za tangu tulivyoachana.
Salama tu.
Tuzungumzie tulivyokuja kumuona mjane huyu uliahidi kwamba utafanyia kazi swala la sare kwa ajili ya mtoto wa Salima. Umefikia wapi ikiwa leo tumekuja kukabidhi baadhi ya mahitaji yake? Anza kwa kujitambulisha.
Kwa majina naitwa Idi Omari, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi kata hii ya Gongoni. Kwa kweli swala la sare na kumpeleka shule huyu mtoto limefikia pazuri, kwa sababu sare tayari nishakata, ipo kwa fundi, na Jumatatu Mwenyezi Mungu akitujalia naweza nikampeleka shule.
Vipi kuhusu mahitaji mengine, madaftari, kalamu, penseli?
Vyote atapata, haina shida.
Bado lakini hujavikamilisha.
Vimeshakamilika, ni bado tu siku ya kwenda shuleni tunaenda navyo. Ndio.
Basi tukushukuru sana kwa hicho ambacho umekisimamia na naamini kitaenda kutekelezeka.
Haina shida, kitatekelezeka vizuri. Na mimi niwashukuru pia kwa kuweza kuibua changamoto kama hizi za kina mama. Mwenyezi Mungu awajalie sana, na wadau wote waliojitolea Mwenyezi Mungu awabariki na awazidishie walipotoa, awazidishie zaidi na zaidi. Asante.
Asante. Mtazamaji, ni kiongozi huyu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Gongoni ambaye amejitolea sasa kununulia sare mwanafunzi huyu, lakini pamoja na vitu ambavyo tumekuja navyo kama unavyoviona mtazamaji, nimewasiliana na mstahiki meya wa halmashauri ya manispaa ya Tabora. Kwa nafasi yake imeweza kueleza namna ambavyo yeye atamuunga mkono mjane huyu. Ameahidi atatoa magunia mawili ya mkaa kwa ajili ya kufanya biashara, lakini pia atatoa mafuta lita 5 ambayo hayapo hapo, lakini pindi atakapokuwa kamili tutaweza kuwasilisha. Jitokeza kuja kumfariji na kumuona mjane huyu, na nazungumza naye kwa uchache. Unaitwa nani?
Naitwa Rashidi Baruani.
Ni mkazi wa maeneo gani?
Mimi ni mkazi wa mtaa wa Migazi katika kata ya Gongoni.
Wilaya ya Tabora Manispaa na mkoa wenyewe wa Tabora.
Umesikia yaani ulipataje taarifa kuhusiana na mjane huyu?
Mjane huyu nimepata taarifa baada ya kuwa watu wengi wakiwa wanazungumza, na mimi mwenyewe nikaamua kuja kutembelea kuona mazingira jinsi yalivyo. Kwa kuangalia mazingira ni kweli yakawa yanathibitisha kutokana kweli mazingira ya bi mkubwa ni hali ngumu, kwamba ana watoto wadogo na ni mjane, kwamba hata ule muda wa kwenda kujishughulisha kufanya kazi ili aweze kujipatia kipato unakuwa ni mgumu kwake. Kwa hiyo ni kweli kabisa bi mkubwa anahitaji apate msaada wa hali na mali ili aweze kusaidiwa kuweza kujikimu yeye mwenyewe pamoja na watoto wake kupata zile mahitaji muhimu ya kibinadamu.
Tumekuja na baadhi ya mahitaji kupitia baada ya kutangaza, kuna watu wameguswa na bado mahitaji mengine yanahitajika zaidi. Nini ushauri wako kwa wananchi wenzako?
Ushauri wangu mimi, wajitolee kwa moyo mmoja, kwa sababu kwanza ni ubinadamu na ni jambo ambalo Mungu mwenyewe analifurahia. Lakini pamoja na hayo, hizi huduma za kibinadamu kama chakula, pia vile vile kuna makazi, kwa sababu hii nyumba si ya kwake, nyumba ni ya kupanga. Kama wanaweza kumsaidia kuweza kupata kodi ya nyumba kulipa ya pango, na vile vile hata huduma kwa ajili ya watoto wake waweze kupata elimu bora, na ili waweze hata mwenyewe kwamba kumpa hata mtaji ule wa kuweza bi mkubwa mwenyewe kuweza kujishika yeye mwenyewe na kuweza kujiendeleza huko mbele. Mimi ushauri wangu, mimi nadhani tupambanie katika ila hapo kuweza kumuinua kwa ujumla katika ile hali ya kiuchumi pamoja na kibinadamu kutokana na watoto waliokuwa nao.
Haya, asante sana, nikushukuru kwa kuungana nasi katika kukabidhi hivi vitu.
Nashukuru pia, asanteni sana.
Haya, asante. Mtazamaji na mtazamaji wa Cg Online TV pamoja na msikilizaji, na sasa tuzungumze na mjane mwenyewe hapa baada ya kufika. Kwa wewe ambaye hukuwa umepata nafasi ya kumsikiliza mwanzoni, basi usikie changamoto ambazo alikuwa anazipitia, lakini baadaye utakuja kumsikia pia baada ya kumkabidhi. Bi Salima, tufahamishe labda kwa mtu ambaye alikuwa hajasikia nini ambacho kinakusibu. Anza kujitambulisha.
Naitwa Salima Shabani. Na vitu nilivyokuwa nikihitaji, nilikuwa naomba tu kusaidiwa chakula, kusaidiwa mtaji na kusaidiwa kulipa kodi. Mtoto wangu wa miaka 5 huyu asomi wa kike, na yeye ningepata msaada. Mwache.
Tunaomba tusikie kutokana na tulichokabidhi.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa afya na uzima kuweza kufika mahala hapa siku ya leo katika mtaa huu wa Milanzi katika hii barabara ya Migazi ambayo tumemfikia huyu mama ambaye ni Salima Shabani ambaye ni mjane. Tumekuja kumkabidhi vile vitu ambavyo wadau mbalimbali baada ya kusikia taarifa hizi kwenye kipindi chenu cha Ulimwengu wa Wanawake wakaguswa, ambao wadau wametoka sehemu tofauti tofauti, wamechangia vitu mbalimbali ambavyo siku ya leo tumemkabidhi. Kitu cha kwanza tumemkabidhi bima ambazo za kaya moja kwa maana ya watu 6 ambao tayari tumemkabidhi. Nadhani kufikia Jumatatu, kwa sababu leo ni Jumamosi, zitaanza kutumika, kwa maana ikipatikana shida yoyote anaweza kwenda kutibiwa, lakini katika hospitali zile za serikali. Kwa mfano aanzie zahanati ambayo town clinic pale, lakini baadaye kama kutakuwa kuna lolote ataweza kupewa rufaa kwenda kituo cha afya. Baadaye kama kutakuwa na rufaa tena ataenda hospitali ya wilaya, na baadaye tena kama kutakuwa kuna rufaa ataenda hospitali ya rufaa kwa maana ya hospitali yetu ya mkoa ya Kitete. Lakini pia tumemkabidhi leo debe moja la unga wa mahindi ambao utamsaidia kwa chakula, lakini pia na kuna debe ambalo la mahindi tumemkabidhi ambao atalisaga maji atatokea tena unga, kwa hiyo maana atakuwa na madebe mawili ya unga ambayo yatamsaidia siku mbili tatu hizi ambazo anaendelea kujipanga. Lakini tumemkabidhi mafurushi mawili ya nguo, ziko tofauti tofauti, ziko za wanawake, lakini za watoto wa kiume na ziko za kwake mwenyewe. Kwa hiyo tumemkabidhi. Lakini tumemkabidhi na pesa Tanzania shilingi 50,000 ambazo kama kwenye maelezo yake alikuwa anadaiwa kodi ambayo takriban miezi 5 ambayo shilingi 50,000. Lakini pia alihitaji kufanya biashara ndogo ndogo ili ikizi mahitaji madogo madogo ya nyumbani pamoja na watoto wake. Lakini pia kuna ahadi ambayo ya mtoto wake huyu ambaye anatakiwa kwenda kuanza elimu ya awali katika shule yetu ya town ambayo ataanza Jumatatu. Kuna mdau ambaye amejitokeza, saizi nguo zinashonwa ziko kwa fundi ambazo Jumatatu au Jumapili atakuja kukabidhiwa ili mtoto Jumatatu akaandikishwe shule, aanze shule huyu wa umri wa miaka 5. Sasa rai yangu kwa mjane Salima, Kwamba hivi vitu wametoa wadau tofauti tofauti. Kwanza wameguswa na taarifa yake ambayo mlizungumza nyewe kupitia kipindi cha Ulimwengu cha redio ya CGFM. Kwa hiyo ni muombe sasa hizi pesa ambazo amezipata kidogo alipe kodi ya nyumba na kidogo afanyie mtaji wa kuanzia biashara. Kwa hiyo nimuombe sasa na nimuombe kwa Mwenyezi Mungu kwamba yote haya yaweze kufanikiwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na yeye sasa ajue kwamba watu wamejidhulumu, kwa maana wamejiacha kusaidia hata familia zao, wameona wamsaidie yeye. Kwa hiyo na yeye sasa aguswe kwa maana ya kufanya ile biashara, yani aisimamie sasa ile biashara yake vizuri na ikue, ili sasa aweze kujiendeleza zaidi na zaidi. Na sisi kama kutakuwa kuna wadau wengine ambao watatufikia, hatutasita kumleta tena, yani wale wadau kumleta kwake kuweza kumsaidia. Na nyinyi kama redio, nadhani kuna watu ambao mnawasiliana kwa njia tofauti tofauti. Kama wapo watakuwa wanamsaidia bado Salima Shabani, basi tunaomba vile vitu vikipatikana muweze tena kumkabidhi.
Mtazamaji, tumsikilize Salima Shabani yeye mwenyewe baada ya kukabidhiwa vitu vyote hivi, anawaambia nini watu waliojitoa na kumsogelea kumchangia hivi walivyomchangia.
Mimi kwa jina naitwa Salima Shabani. Kwanza nitatoa shukrani sana, Mwenyezi Mungu awajalie kila la heri kwa kunisaidia. Nawashukuru sana, nilichojaliwa namshukuru Mwenyezi Mungu. Mpaka sasa hivi nimepata mtaji, nimepata na hela ambayo nitalipa kodi. Mwenyezi Mungu namshukuru kwa kunijali binadamu wenzangu. Mungu awajalie kila la heri.
Hapo tumefikia mwisho kama ulivyoweza kusikia na kuona vile vitu ambavyo tumeweza kukabidhi leo kutoka kwa wadau mbalimbali. Lakini kuna ahadi nyingine ambazo wadau mbalimbali waliendelea kuahidi, akiwepo mstahiki meya. Yeye ameahidi atatoa gunia 2 za mkaa kwa ajili ya kumsapoti aanze biashara, lakini pia atatoa mafuta lita 5 yapo, lakini kutokana na majukumu hajaweza kuyafikisha hapa. Kwa upinde atakapokuwa tayari tutaleta. Lakini kuna swala la bima kubwa ya NHIF, bado mchakato unaendelea. Kwa hiyo tunaomba pia watu wenye mioyo ya kuguswa waendelee kuguswa waweze kupata bima ile kubwa ambayo itawezesha kupata matibabu mbali zaidi tofauti na hii CHF iliyoboreshwa. Niwashukuru sana wadau wote ambao mmejitolea kuchangia na kumsaidia mjane huyu. Mimi ni Evelyn Paul.